Mwamuzi amekataa.
Yeye ni Mungu.
Lakini uzuri ni kwamba bwana Yanga jana ameondoka na pointi 3.
Ndio.
Yaani kama isingekuwa ameondoka na pointi 3 ingekuwa ni balaa kubwa sana.
Okay.
Yeah. Cha muhimu ni kwamba ameondoka na pointi 3 na ukubwa ni kwamba Yanga hakuna timu ambayo haijachukua pointi kwake msimu huu.
Ndio. Okay.
Yaani hakuna timu ambayo amekutana na Yanga hajatoa pointi.
Hajatoa point.
Yanga kwa kutaka na kwa kutokutaka.
Kwa kutaka na kwa kutokutaka. Usipotoa pointi wananyang'anya kinguvu.
Sawa bwana mzee wangu, naona unamaliza kazi.
Vita ya
Bado sijamaliza, lakini nilikuwa nataka kusema kwamba Yanga mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi amepoteza mechi mbili.
asante, asante, asante. Tu.
Mbili tu. Na kwenye hizo mechi mbili amepoteza dhidi ya EF mara ya kwanza na mara ya pili dhidi ya Azam.
Ndio.
Lakini timu hizo zote pia amezifunga, amefanikiwa kuzifunga.
Ndio.
Lakini pia alikuwa ametoa sare mbili. Sare ametoa na JKT ambaye raundi ya kwanza alimfunga goli 5. Kwa hiyo amechukua point kwa JKT.
Yeah. Kabisa.
Na raundi ya pili amekutana na Kagera ambao mara ya kwanza alitoa nao sare, sasa hivi ameshinda goli 1. Na uzuri zaidi ni kwamba Kagera wanafundishwa na mwalimu anaitwa Fred Felix Minziro.
Yeah.
Huyu ni mwalimu ambaye alitoka Geita, kutoka Geita kaenda Tanzania Prison, Tanzania Prison wakamtema. Mwalimu akaenda zake Kagera Sukari. Alivyoenda Kagera Sukari amebadilisha sana timu. Lakini sifa ya huyu mwalimu bwana ni kipenzi sana cha Yanga. Yaani huyu mwalimu anaipenda Yanga vibaya sana.
Ah. Ah.
Ameshawahi kupita Yanga kama mchezaji, maisha yake ya soka alipita ndani ya Yanga. Na wakati akiwa mchezaji Yanga ilikuwa ikifungwa alikuwa analia sana.
Wewe.
Yaani ndio sifa ya huyu mwalimu. Alikuwa anaipenda sana Yanga. Yaani Yanga ikifungwa, ni mchezaji akitoka uwanjani analia, watu wanamshika, bwana atashinda kesho.
Ndio.
Lakini pia ameshawahi kuifundisha Yanga na ameshawahi kuwa kocha msaidizi wa Yanga. Na hata kesho na kesho kutwa yeye huwa anaamini siku moja atakuja kurudi Yanga. Kwa hiyo kwa mchezo alivyoonyesha, ameonyesha kabisa mchezo wa kizalendo, Yanga anaipenda, lakini ikifika uwanjani yeah. Na kiukweli Yanga ni timu bora kwa sasa. No doubt.
Kabisa.
Twende mzee wangu.
Wakati umetaja timu ambazo mzunguko wa kwanza zinawezekana zilishindwa kutoa matokeo, yani haikuwa rahisi kutoa matokeo kwa Yanga, kuipa Yanga point 3. Mzunguko wa pili zimetoa point 3 na kuna nyingine zilitoa point 3 mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hazijatoa point 3. Naomba unitajie hata mbili tu, timu mbili tu ambazo zenyewe mzunguko wa kwanza zilitoa point 3, umekuja mzunguko wa pili zikatoa tena point 3. Yani zimepigwa nje ndani, yani zimepigwa ugenini na nyumbani. Nitajie hata mbili tu. Unajua mambo ya kuweka kumbukumbu, mimi na kumbukumbu muhimu wewe mzee wangu. Usiache kumbukumbu ikupite.
Sawa bwana. Ya kwanza sawa.
Na hii mimi namwakilisha Jongo tu. Ni jumbe tu ananiandikia Jongo, anataka tukumbushane mambo haya.
Ya kwanza KMC bwana.
KMC. KMC apigwa nje ndani.
Ya pili nje ndani. 5 ya kwanza, ya pili 3.
Ya pili
Ya pili Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Ah, binafsi anaomba uongeze hata ya tatu, sio mbaya.
Mzee wangu wewe mchonganishi. Mchonganishi, mimi najua unanitafutia lawama asubuhi asubuhi saa hizi. Na kwenye huo mtego siingii.